Nyakati tulizokuwa nazo hizi ni nyakati ambazo nyakati za mwisho wa mwaka wa miladi, na katika nyakati hizi kuna mambo mbalimbali hufanyika, zingatia kwamba ni mwisho wa mwaka, hata wafanyakazi wengi hupewa likizo za mapumziko, na kubwa zaidi mna sikukuu ambazo zinafanyika. Sikukuu ambayo inaitakidiwa kwamba ni ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, na sikukuu za mwisho wa mwaka. Jambo muhimu la kutahadharisha Waislamu ni kwamba sisi hatukujaaliwa au hatukuwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila Idi tatu. Idi tatu ndizo ambazo sisi tumewekewa na sheria ya dini yetu. Idul Fitri, ambayo Idi hii ni baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Hii ni Idi ya kisheria, na Idul Adha ambayo ni kukamilishwa kwa nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, aliwakuta wenyeji wa Madina wakisherehekea au wakiwa na siku zao za kusherehekea sikukuu zao za kienyeji. Kawaambia, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni katika siku hizo mbili, kakuwekeeni sikukuu ambazo mkizisherehekea itakuwa ni ibada kwenu, Idul Fitri na Idul Adha. Hizi ni sikukuu za kisheria ambazo tutakiwa tuzisherehekee baada ya kukamilisha ibada hizo. Na pia idi nyingine, idi ya tatu ni Idul al-Usbu'i, idi ya kila wiki ambayo ni idi ya siku ya Jumaa. Ni siku ambayo Waislamu hukutana, na pia tumehimizwa katika suna kuvaa ahsanu thiyabi, zile nguo ambazo ndio nzuri zaidi kwako unazivaa siku ya Jumaa. Inaitwa ni idi ya wiki. Hizi ndio idi ambazo sisi tumewekewa na sheria ya dini yetu. Zisizokuwa hizo hazitambuliki, pamoja na kwamba wengi hata serikali pia inatambua idi inaitwa Idi Miladi Rasuli sallallahu alaihi wasallam, idi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sheria ya Uislamu haijui hiyo. Ni idi tu ya watu wenyewe walioipanga, wala dini yetu haijafundisha sikukuu hiyo. Kwa hiyo tukiachilia hiyo sasa, hii sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa ambaye anaitwa Yesu ni idi ambayo haituhusu sisi Waislamu. Ni idi ambayo haituhusu sisi Waislamu, wala hairuhusiwi kwa mtu yoyote Muislamu kuitambua na kuisherehekea kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote ile, hata kwa maneno tu ya kumwambia huyo mwenye idi yake kwamba heri ya sikukuu, hata kwa pipi tu, peremende ile au kipande cha biskuti kumwambia heri ya sikukuu, kampa kama mtoto au yoyote. Sisi haturuhusiwi kufanya hivyo, kwa sababu ni idi inayoitakidiwa kwa upande wao wenyewe kwamba ndio kazaliwa mwana wa Mungu, kazaliwa mwana wa Mungu, Kazaliwa mkombozi au Mungu mwana, na maneno mengi na maneno ambayo kwa mujibu wa dini yetu na mafundisho ya Qur'ani ni maneno ya kufuru, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya nyingi. Moja katika hizo aya, kuna aya iko katika Suratul Kahfi hapa mwanzoni mwanzoni, akasema Mwenyezi Mungu, ayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na iwaonye wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ana mwana, amejichukulia mwana. Iwaonye kwamba waache kauli yao hiyo. Mwenyezi Mungu akisema ma lahum min ilmin, ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, wao wenye kudai hivyo hawana ilmu ya jambo hilo, ilmu ya kutokana katika kitabu hawana, ilmu ya kitabu chao hawana, kwamba kweli Mwenyezi Mungu ana mwana. Hivyo vitabu havielezi hivyo, maneno ya mitume hao hayaelezi hivyo kwamba sisi, mimi ni mwana wa Mungu. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, hawana ilmu ya jambo hilo wala baba zao hawana ilmu ya jambo hilo, kwamba wanaweza kutoa ushahidi katika kitabu chochote miongoni mwa hivi vitabu wanavyovitegemea kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Hawana. Akasema Mwenyezi Mungu kwamba kaburat kalimatan takhruj min afwahihim, yani ni neno ambalo lenye kuchukiza, yani limekuwa kubwa neno hilo. Kaburat kalimatan, limekuwa kubwa neno hilo linalotoka katika midomo yao. Unaona? Yani ni neno ambalo lenye kuchukiza. Neno gani hili la kusema Mwenyezi Mungu amechukua mwana? Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in yaquluna illa kadhiba, hawasemi isipokuwa urongo, hawana ilmu juu ya jambo hilo. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kujihusisha, maana akijihusisha kwa njia yoyote atakuwa anaunga mkono hiyo kauli ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana. Kwa njia yoyote atakayojihusisha nayo ni kwamba yeye anaunga mkono hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana. Na katika sura inaitwa Suratu Maryam. Suratu Maryam. Sasa Maryam ni mama wa Nabii Isa alayhi salam. Katika Qur'ani Nabii Isa alayhi salam yani ametukuzwa na kupewa heshima na kutakaswa, kutangazwa cheo chake halisi na utukufu wake. Ndio kitabu kilichokuja kumtakasa na kumwepusha au kumtakasa kutokana na maneno ya kumkashifu na kumkebehi, maneno ya laana ambayo wanadai kwamba Nabii Isa kasulubiwa msalabani. Mambo haya kwa mujibu wa vitabu hivyo vinasema kwamba kila aliyeangikwa msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo kwa itikadi yao ni kwamba Nabii Isa alilaaniwa na kawekwa msalabani akafa kifo cha laana na damu ikamwagika ili achukue dhambi zao. Ndivyo wao wanavyodai. Lakini Qur'ani ilikuja ikamtakasa Nabii Isa na kusema wala haja kule kuteswa tu, kusulubiwa msalabani hakusulubiwa, wacha habari ya kuuawa. Hiyo habari haiko katika historia ya Nabii Isa.
Hakusulubiwa wala hakuuawa. Qur'ani ilikuja miaka 600 baada ya Nabii Isa kuondoshwa duniani. Mwenyezi Mungu anasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumsulubisha wala kumuua, lakini walibabaishiwa mtu mwingine. Walibabaishiwa mtu mwingine. Kivipi? Nabii Isa alikuwa na wanafunzi 12. Kwa majina tunayajua vizuri, na yeye mwenyewe kila wakati alikuwa akikariri kwamba si wote waliokuwa wasafi, na akisema mmoja wenu atanisaliti, akitangaza kila wakati Nabii Isa, maana alikuwa analetewa wahi na anafunuliwa na Mwenyezi Mungu, anayajua mambo mengi sana na wanafunzi wake, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletewa wahi na Mwenyezi Mungu ili kuwajua wanafiki. Alikuwa akiwajua wanafiki na wakaandikwa kabisa na majina. Kwa hiyo hao thenashara mmoja wao alikuwa msaliti, na kwa mujibu wa vitabu vya kweli anaitwa Yahudha Iskarioti, sio Yuda, Yahudha Iskarioti. Huyu ndiye alikuwa ni mtu mwenye tamaa, na mara nyingi akisema kwamba yeye hafuati kwa Yesu isipokuwa zile mali mali, vile vitu vitu vya maslahi maslahi, ndiye alikuwa akivifuata hivyo. Si kwamba alikuwa na imani ya kweli kweli, na mpaka wenzake walikuwa wanamshangaa namna anavyofuatilia fuatilia mambo ya mali na nini, mpaka mwisho akakubaliana na baadhi ya askari au na viongozi wa Kiyahudi, wakimdanganya tutakupa kitu kadhaa. Walimwambia atakupa vipande 30 vya fedha. Yeye akawaambia, yaani vipande 30 vya fedha ambavyo vinatosha kujenga tu kijumba cha mchanga, ndio mnanipa mimi kwa ajili ya yule mtu mkubwa namna ile, eti nikawaonyeshe. Akawaambia usipokubali, ukubali, usipokubali, lakini sisi utafanya hiyo kazi, na usipokubali sisi tutasema wewe katika wanafunzi wake, na Wayahudi watakukamata, watakuadhibu. Maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiwindwa. Basi mwisho wa siku akakubali kweli, akaenda kuwaonyesha Nabii Isa alipo. Lakini kabla ya kufika pale Nabii Isa alipo, walipokaribia tu, Malaika Jibril na Mikail walishuka wakamchukua Nabii Isa, wakapanda naye, wakamrufaisha kwa Mwenyezi Mungu, wakapanda naye. Baada ya kwamba Nabii Isa ameomba muda mrefu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na mtihani ule, na alikuwa hata akikesha akiomba, kiwahimiza wanafunzi wake kwamba wamuombe Mwenyezi Mungu ili waepushie mtihani ule. Na hata hayo maandishi ya hivyo vitabu wanavitegemea, anasema kwamba kwa vile alikuwa mcha Mungu maombi yake alikubaliwa. Basi baada ya kumrufaisha, sasa yule amewaongoza Mayahudi anawapeleka ili aende awaonyeshe Nabii Isa ndiyo huyu, kwa sababu kafanya usaliti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika mwisho wa Suratul Maida, mwisho wa Suratul Maida, utakuta hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza akisema kwamba wa idh qala Isa ibn Maryam Allahumma anzil alaina ma'idatan minas samai takunu lana idan, e Mwenyezi Mungu Tunaomba ututeremshie chakula. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka aliposema qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Baada ya wale wanafunzi kumuomba Isa kwamba idh qala alhawariyun, kumbuka waliposema wale hawariyuna. Hawariyuna sasa ni wale answaru Isa, wanafunzi wake wale sahaba zake, walimwambia Isa kwamba ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, hal yastati'u rabbuka, hivi anaweza Mola wako ayunazzila alaina maidatan minas samai, Mwenyezi Mungu kweli Mola wako ana uwezo wa kututeremshia sisi chakula kutoka mbinguni? Walikuwa na hali ngumu kwa ujumla ya chakula na kinywaji, walikuwa na hali ngumu. Nabii Isa yenyewe alikuwa hana hata sehemu ya kulala, yaani akifanya dawa zake pale anapofika kwenye ule mji ndipo anapolala, anafadhiliwa sehemu ya kulala. Na pia Nabii Isa alikuwa na kanzu moja tu, kanzu yenyewe haijashuhudiwa ikifuliwa wala haijashuhudiwa imechafuka. Miongoni mwa miujiza yake Nabii Isa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kanzu moja haijashuhudiwa imechafuka wala haijashuhudiwa na kuwa wakati gani. Basi walikuwa na hali ngumu, na hata katika maandiko yale ya Biblia anasema kwamba ndege wa mbinguni anapakukaa, sijui panya sijui wa ardhini wana mashimo ya kulala, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka ubavu, yani pa kulala. Maandiko kama hayo yapo, yeye mwenyewe akithibitisha. Kwa hiyo hali yao ilikuwa ngumu, ndio unakuta wakati mwingi wakibahatika kwamba wamepata chakula, yeye hukiombea dua kikawa kingi. Miongoni mwa miujiza aliyopewa, hata mikate anamuomba Mwenyezi Mungu inakuwa mingi, hata samaki vipande vitatu vya samaki vitatu, na wanafunzi ni wengi. Na hii katika miujiza ya mitume. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaombea chakula, kililetwa kimbuzi kidogo katika vita vya Ahzab, vita vya Handaki. Mtu ana chakula ndani ya nyumba, chakula amepika kinyama, nyama ndogo amepika katika chungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kaileteni bila kufunua, akaileta. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliombea dua, ikawa watu wamekula mpaka wameshiba. Na maziwa aliletwa msikitini, kina Abu Huraira wakieleza walikuwa na njaa sana, ashabu sufa, wale watu wanaitwa ashabu sufa. Sababu ya kuitwa ashabu sufa ni ima walikuwa wakijilazimu katika swafu ya mbele au walikuwa na manguo ya sufi, kutokana na hali yao ilivyokuwa ngumu, akina Salmanu al-Farisi, Suhaib Rumi, Abu Huraira na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maziwa msikitini, wamekaa njaa nyingi. Abu Huraira anashikwa na njaa mpaka wakati mwingine anaanguka. Huyu ambaye tutasoma hizi hadithi zake kakaa na Mtume muda wa miaka 3, lakini kaleta faida kubwa katika Uislamu kwa kurekodi kila kitu, na alikuwa akijilazimu na Mtume kila pahali, mpaka alikuwa hana nafasi hata ya kujitafutia chakula, na wakati mwingine akipata kizunguzungu akianguka kwa ajili ya njaa. Ndio mustashirikuna hao wanaosoma Uislamu kwa ajili ya kuupotosha, wasema mimi mnategemea hadithi za mtu aliyekuwa akianguka kifafa, kwamba alikuwa ni nini mgonjwa wa kifafa na nini. Si hivyo, bali ni njaa. Hili si jambo la ajabu kwa maswahaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa maziwa siku moja msikitini, jamaa wamekaa hivi, ikawa alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya muujiza kwa kumuomba Mola wake, halafu akawapa wale maswahaba wakunywe maziwa, yale maziwa. Akaanza kupewa mmoja. Sasa Abu Huraira alikuwa mbali, anaona kweli ile gilasi mpaka ikifika hapa itakuwa na kitu, na mimi njaa nataka kuniangusha.
Akanywa wa kwanza, kanywa mpaka kashiba, akampa mwingine. Wa pili kanywa mpaka kashiba, hivyo hivyo mpaka ikamkuta Abu Huraira aliyekuwa na hofu ya njaa, akanywa naye mpaka akashiba, akatosheka. Mwisho yakarudi kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na akayamalizia. Kwa hiyo miujiza ipo ya mitume. Basi ikawa wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanamuomba Isa kwamba je, anaweza Mola wako atuteremshie chakula kutoka mbinguni? Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samai, anaweza Mola wako akakuteremshia chakula kutoka mbinguni? Qal, akasema Nabii Isa alayhi salam, ittaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Mwenyezi Mungu, acheni habari ya kutaka miujiza na nini, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema hapana, sivyo hivyo, nuridu an naakula minha, tunataka tuwe tunakula katika hiyo meza au hichi chakula, watatumainna, na ili tulizane kulubu na nyoyo zetu, wanaalam, na ili tupate kujua an kad sadaktana, kwamba kweli umetusadikisha kwamba sisi ni wafuasi wako wa kikweli kweli, tuna imani. Wanakuna alaiha mina shahidina, ili sisi tuwe katika hicho chakula katika wenye kukishuhudia au mashahidi, kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Sisi tumeshuhudia, sisi tunashuhudia miujiza yako na vitu kama hivyo. Ndio qala Isa ibn Maryam, akasema Isa mwana wa Maryam, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai, Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba, ninakuomba ututeremshie chakula kutoka mbinguni, takunu lana idan liawwalina wa akhirina, ili kiwe ni idi kwetu, furaha kwetu, kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu, wa ayatan minka, na iwe ni dalili kutoka kwako, waruzukuna, na turuzuku sisi, wa anta khairu raziqina, na wewe ni mbora wenye kuruzuku. Qala Allah, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni munazziluha alaykum, mimi nitateremsha chakula hicho mwenye kukiteremsha kwenu nyinyi kama miujiza, lakini faman yakfuru ba'du minkum, atakaye kufuru baada ya chakula hicho miongoni mwenu, baada ya kuteremsha chakula hicho na miujiza na nini, atakaye kufuru sasa baada ya hapo, fa inni, kwa hakika mimi, uadhibuhu, nitamwadhibu mtu huyo adhaban, adhabu ambayo la uadhibuhu ahadan min alalamin, sitomwadhibu yoyote katika walimwengu. Atakayekengeuka baada ya kuteremshwa chakula hicho akawa hakuamini, akawa bado moyo wake unatatanika juu ya kwamba wewe ni nabii katika hawa wanafunzi wako, ambaye hatoamini basi nitamwadhibu adhabu ambayo sitamwadhibu mwingine baada yake katika walimwengu. Na chakula kiliteremka, Nabii Isa akashuhudia na wanafunzi, meza inashuka kutoka mbinguni mpaka ikafika chini na vyakula vya ajabu ajabu vya kutoka peponi. Wanafunzi wakaambiwa haya, sogeeni mule, wakaogopa. Kabidi Nabii Isa asujudu, aswali kama rakaa mbili za kumuomba Mwenyezi Mungu. Akaenda kufunua lile pazia, akaambiwa kuleni, wakaogopa, akamuomba tena Mwenyezi Mungu, ndio wakawa wanakula. Lakini mmoja katika hawa wanafunzi ambaye ndio huyu, yeye hakuamini moyoni mwake chakula samaki nzuri na vyakula vingine, alikuwa yeye anaona vitu vingine, kwa sababu moyo wake hauamini. Asema mnakula nyoka nyinyi, mnasema ni samaki. Tena anakimbia, anakimbia kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu alimwadhibu adhabu ambayo kweli kama alivyosema mwenyewe kwamba hata muadhibu yoyote katika walimwengu. Wakati sasa anakwenda kuwaonyesha alipo Nabii Isa, wakati huo amejificha sehemu, asema katika bustani fulani amejificha na wanafunzi wake wakimuomba Mwenyezi Mungu ili waepushe na nini, Na adhabu za Mayahudi kutaka kumwadhibu, kutaka kumuua, si kumwadhibu, kumuua. Lengo lao lilikuwa ni kumuua baada ya kwamba amefanya miujiza ya kufufua watu waliokufa. Kisoma katika hivyo vitabu akina Lazaro alipofufuliwa, Mayahudi ndio wakasema mtu huyu anafanya miujiza mingi, tukimwacha aendelee atachukua wafuasi wetu, watakuwa badala ya kuitii serikali, kuielekea serikali, watamtii mtu huyu. Kwa hiyo ni afadhali mtu mmoja afe kwa ajili ya kuokoa taifa zima. Hili neno ndio linababaisha wengi katika wanadamu, kwamba afadhali mtu mmoja afe ili kuokoa taifa zima. Wakaona mtu mmoja afe awe fidia kwetu. Kule kufa kulikukusudiwa sio huko, kufa ili kuokoa taifa zima, kwa maana kumuondosha mtu huyu ili utawala wetu uendelee, ndio lengo hilo. Sio kufa mtu huyu achukue damu, yaani amwage damu ili iwe fidia kwa achukue madhambi ya watu. Hakuna kitu kama hicho. Nabii Isa hakuwa hadian, hakuwa fadian, bali alikuwa hadian. Hakuwa ni fidia kwa watu, bali alikuwa ni kiongozi mwenye kuwaongoza njia. Na hii ndio kawaida ya mitume wote, wanakuwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaonyesha watu njia ili waweze kufika kwa Mola wao wakiwa salama. Njia ya ibada ambayo ndio Uislamu, na ndio Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika njia mbele ya Mwenyezi Mungu ambao ndio anaikubali Mwenyezi Mungu kwamba mtu akipitia njia hiyo atafika kwake salama ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan, atakayetafuta njia isiyokuwa Uislamu eti ndio anaenda kwa Mola wake, fala yuqbala minhu, hatakubaliwa mtu huyo, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, naye akhira atakuwa katika wenye hasara. Tangu mwanzo wakati wa Adam mpaka mitume wote, njia ni moja tu, ni Uislamu mpaka siku ya Kiyama. Atakayetafuta njia isiyokuwa hiyo hatofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa salama, atafika na gunia la madhambi, bali madhambi mengi ambayo yatampelekea kuingia katika moto. Miongoni mwa hayo ushirikina ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo basi ikawa wakati sasa anakwenda kuwaonyesha, alipofika karibu Nabii Isa ikawa ameshachukuliwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, amechukuliwa na malaika Jibril na Mikaili, wakampaa naye juu. Anafika pale anamtafuta Nabii Isa, hayupo. Akasema, mbona alikuwa hapa hayupo? Labda akakimbilia upande ule. Yaani vile kuzungumza namna ile, sauti ni ya Nabii Isa na sura ni ya Nabii Isa, yaani sauti ni ya Yesu na sura ni ya Yesu, mpaka mavazi kabadilishwa. Sura ni ya Yesu na sauti ni ya Yesu. Aliposema alikuwa innahu hunaka, kwamba amekimbilia kule. Wale jamaa, mbona hii ndio sauti yake? Wakamkamata, sema mkamateni, ndio huyu, wasiwababaisha, amezoea kutubabaisha kwa miujiza na uchawi wake huyu. Sasa hapa akishajibadilisha ili mumshindwe nyinyi, mkamateni, mkimwacha huyu mshamkosa. Wakamkamata. Jamaa anashangaa, ala, madha tafalun, mnafanya nini nyinyi? Mbona mnanikamata mimi? Sisi tumekuja pamoja niwaonyeshe Yesu, mbona mwanikamata mimi? Hawasikii bwana, sema huyo huyo ndio mwenyewe, mkamateni. Kamata, wakaanza kumfunga na kumpiga, wakamburuza mpaka kwa ule hakimu ambaye ndiyo msimamizi, ametumwa na Warumi kuja katika nchi ile ya Israeli kuja kuwasimamia, ndio alikuwa hakimu wao, naitwa Pilato. Basi wakati mwingine akisema bwana sio mimi, anaulizwa kwani wewe nani? Asema mimi ni Yahuda Iskarioti, ndio niliwapeleka ili nikawaonyeshe Nabii Isa, lakini Nabii Isa amenioga kwa uchawi wake, yeye ameondoka kutokana na miujiza aliyokuwa nayo, ameondoka, mimi ndio amenibadilisha. Na kweli wakati mwingine wanasikia kabisa sauti ya yule jamaa aliyekwenda naye, lakini hawakubali ili wasije wakaonekana wameshindwa, na walifahamu kabisa kwamba sio huyu, mpaka yule Yule hakimu mpaka alifikia hatua akasema, jamani, mimi nanawa mikono, jambo hili sihusiki nalo tena. Yeye kajiepusha, ashajua sio yeye. Akaadhibiwa huyu bwana, akafananishwa, lakini shubiha lahum, lakini walibabaishiwa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu anaeleza hivyo kwa urefu. Sasa tukirudi nyuma kidogo, ni kwamba Qur'ani baada ya miaka hiyo 600 watu wengi walikuwa wakiamini kweli kwamba Nabii Isa alisulubiwa na kuuawa msalabani kutokana na ule utatanishi namna ulivyokuja. Lakini wale wakubwa wa Mayahudi wenyewe walijua, na hata wao wenyewe hawana imani kabisa mpaka sasa hivi kwamba walimsulubisha Nabii Isa. Na ukienda huko Israeli, ile sehemu ambayo alipaa Nabii Isa mpaka sasa hivi ni miujiza, mawingu yamesokotana mpaka juu, na sehemu ile ambayo alipaa hapaoti majani, yamesokotana mpaka juu. Ukiangalia watu wanakwenda kushuhudia, lakini ndio hivyo. Basi baada ya miaka 600 ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani ya kueleza uhakika wa Nabii Isa kwamba hakuna aliyemtesa wala kumsulubu. Sababu kwanza kusulubiwa, kuteswa katika kifo cha laana. Ukisoma katika maandiko ya vitabu vya mwanzo nakuta habari hii imeelezwa vizuri kwamba utakapomuua mtu na ukamsulubu, usimwache akalala katika msalaba ukaitia unajisi nchi yako anayokupa Bwana Mungu wako. Muondoshe siku ile ile katika msalaba ukamzike, maana ukimlaza mpaka asubuhi, kwa sababu ni laana ile, nchi nzima itaingiwa na laana. Naam. Kwa hiyo ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani, na miongoni mwa Qur'ani hiyo ni Suratu Maryam. Suratu Maryam ni sura ambayo imepewa jina la mama wa Nabii Isa, mama wa Yesu. Ndio tunasema kwamba sisi Waislamu tunampa heshima zaidi Nabii Isa kuliko hao wenye kudai kwamba ni wafuasi wake. Sisi twampa cheo chake na heshima na kumtakasa. Ndio unakuta Qur'ani ambacho ni kitabu cha mwisho kuna chapter nzima, chapter of Mary, lakini katika Qur'ani huwezi kukuta suratu Amina. Unaona suratu Maryam ipo ambayo ni Maryam ni mama yake Isa, imezungumzwa sura nzima, na si hapo tu. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu anasema wallati ahsanat farjaha, naona fanafakhna fiha min ruhina, na yule ambaye aliitakasa, alitengeneza vizuri farji yake, tupu yake, hakuwahi kuzini Maryam, na mpaka anajifungua akiwa bikira, hajaingiliwa na mwanaume yoyote, kwa sababu alijifungua kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kumtuma Jibrili, akaja akampuliza, akashika mimba, ndio akatoroka na ile mimba. Qur'ani inavyosema, si akaulizwa na wale Mayahudi kwamba wewe si ulijifanya mtukufu, wewe mcha Mungu, mbona una mimba? Mimba umeipata wapi? Akatoroka akaenda mbali mpaka uchungu wa uzazi ukamjia baada ya miezi 9. Ulipomjia sasa anajuta kwamba afadhali ningekufa kabla ya hapa, nikawa nimesahaulika. Ni Qur'ani inaeleza suratu Maryam. Naona ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningekufa kabla ya leo nikawa nilisahaulika kabisa kabisa kuliko hii fedheha. Huyu mtoto mimi nitampeleka wapi? Mwenyezi Mungu akamteremshia malaika akamwambia, angalia chini yako hapo ulipokaa, chini yako kuna kijito cha maji utakunywa. Kwanza alianza kuambiwa tingisha shina la mtende. Mtende umekauka, ni gogo tu limesimama hivi gogo, akaambiwa litingishe. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliotesha matawi na tende nzuri zilizoiva, tingisha. Kitingisha tende yaani kupiga tu ile gogo, gogo la mtende lililokauka, wewe ukilitingisha hata halitikisiki. Kufanya tu hivi tende zikadondoka zilizoiva. Akala. Hapo akaambiwa mbele yako, chini yako hapo kuna kijito.
Kuna kijito ambacho kinapita maji, yani ilichimbuka chemchemu wakati ule ule, maji mazuri. Akaambiwa kunywa, kula na kunywa, halafu utulize, utulizane au burudike na macho yako yatulizane, usiwe na hofu. Na ikiwa yoyote atakuuliza juu ya huyu mtoto, kunywa na ule, halafu uende mjini, maana ameshatoroka huko porini huko. Kunywa ushibe vizuri, upate nguvu, uende mjini na mtoto wako huyu. Na kamuuliza Mwenyezi Mungu, sasa huyu mtoto nitakwendaje naye kule, wakati mimi najulikana sijaolewa kisheria, na tena nilikuwa mimi ninatunzwa na Zakaria katika msikiti, naona sionani na wanaume, wataniuliza kwamba ehe, wajifanya mtukufu mcha Mungu, huyu mtoto umemleta kutoka kwa njia gani? Na kweli ndivyo alivyofanya, ndivyo alivyofanya. Alipokula akashiba na kunywa maji akapata nguvu, akaambiwa sasa nenda na mtoto. Wakiniuliza waambie mimi leo mmeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, nimefunga mimi, sitaongea na mtu yoyote. Sasa tutajuaje kuhusu huyu mtoto? Aye, muulizeni mwenyewe huyu hapa. Mtoto mdogo kazaliwa. Kwa hiyo ikachukua mtoto wake kaenda, afika mjini, jamaa wanamuona, wakaanza kumtukana na kumsuta, wakimwambia ewe ndugu yake Haruna, sio ndugu yake wa kuzaliwa, ndugu yake katika imani. Naona ni kitu gani umeleta wewe? Mtoto bila baba, uliolewa lini wewe na ulikuwa mcha Mungu? Maana nabii nani Maryam alayha salam, kutokana na namna Mwenyezi Mungu alivyomhifadhi baada ya Zakaria kumchukua, walipopiga kura wale kwamba nani amlee Maryam, kura zenyewe ilikuwa na tumbukiza kalamu zao kwenye maji, ile itakayoanza kutoka kwenye maji, itakayotoka ni maji hivi ambayo yana kama kidimbwi cha maji, halafu kina kimfereji kinatoka nje, waziweke pale kalamu ile itakayoanza kutoka ikashika njia, ndiyo mwenyewe ndiye awe ndiye kumlea nani Maryam. Kila mmoja akaweka alama ya kalamu yake. Walipozitumbukiza pale ya Zakaria ndiyo ikaanza kutoka, ikawa yeye ndiye amlee Maryam. Basi kumlea kwake Zakaria ni nabii wa Mwenyezi Mungu, shughuli zake zote katika maabad, sehemu ya kuabudia. Ikawa amemuingiza mle, anamtunza mle. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Maryam ikawa haingii katika hedhi za wanawake, damu ya mwezi haingii, kabaki pale na akashika mimba kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo huliambia kuwa, anatumia herufi mbili, wa amruhu baina al-kafi wan nun, amri yake ni kati ya herufi mbili tu. Unaona, kun, analiamrisha tu liwe nalo linakuwa. Si kwamba mpaka atumie kanuni tunazozitumia sisi wanadamu. Basi alimwamrisha Jibrili, akaenda Jibrili akamtokea na nani Maryam. Maryam kwa vile hajui mambo ya wanaume wala hataki hata kukutana na mwanaume, akamwambia ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu. Soma katika suratu Maryam, suratu Al-Imran, yote haya yapo. Ikiwa wewe ni mcha Mungu, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe, usinikaribie. Akasema mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwako, nimetumwa ili nikuletee mtoto, tena mtoto mtukufu mzuri mwenye heshima ambaye atakuwa nabii. Akamwambia vipi nitapata mtoto na mimi sijaingiliwa na mwanaume yoyote, sijaolewa wala mimi si mzinifu? Jibril akamwambia ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu ameamua, akilitaka jambo huliambia kuwa likawa. Kashika mimba, katoroka pale, wakaanza kumtafuta kina Zakaria na jamaa zake, hawampati mpaka mimba ikakomaa. Mariam akajifungua kweli, akarudi na mtoto. Walipomuona mpaka vile wanapiga mpaka zile mbinja kwa mshangao, wakasema hapa ndio tumepata fursa ya kumtukana Zakaria pamoja na Mariam wake. Walikuwa wajifanya wacha Mungu na nini na nini. Ehe, umetoa wapi mtoto huyu?
Mama yako hakuwa mzinifu wala baba yako hakuwa mtu mbaya. Wewe msichana miaka 16 wewe unatuletea mtoto, hii mambo gani? Alhamdulillah. Fa asharat ilayhi, akawaashiria kwamba muongelesheni, ongeeni naye. Wakasema vipi tutaongea na mtoto huko kwenye mikono kazaliwa, hajui hata kuwa mtoto mdogo huyu, tutaongeaje naye? Nabii Isa akasema inni abdullahi atani alkitabi waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtumishi wake, kanipa kitabu na amenifanya mimi nabii. Kaeleza, jamaa wamesikiliza mpaka mwisho, mpaka mwisho ikawa hawana la kusema, watu wanapepesuka kwa kuogopa. Nabii Isa kishazaliwa kishakuja kwa njia hii. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya maneno yote ni Qur'ani. Sasa kuna kitabu yani sura nzima ya nabii ya nani ya Maryam imeeleza habari hizi. Maryam mwenyewe historia yake ya kuzaliwa na kila kitu imeelezwa, na ni mambo ambayo Waislamu wanayafuata. Watakiwa mtu akioa, hata mama kabla ya kushika mimba amuombe Mwenyezi Mungu ampe mtoto mzuri, na hata mtoto akiwa tumboni mama aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie awe na mtoto mzuri kama Maryam alivyofanya, nani Hana alivyofanya, akamuomba Mwenyezi Mungu kwamba naahidi kilicho tumboni kwangu itakuwa ni nini? Ni wakfu. Akijua atazaa mwanaume kwamba nitamtoa mtoto huyu awe ni mwenye kutumikia nyumba yako ya ibada tu nikishamzaa. Alipomzaa akasema, do, ni mwanaume mtoto wenyewe, ni mwanamke mtoto wenyewe, na mwanamke si sawa na mwanaume, huyu atawezaje kukaa atumikie nyumba ya Mwenyezi Mungu? Unaona eh? Na akasema na mimi nimemuita Maryam na ninamkinga kwako na kizazi chake kutokana na shetani asimghuri. Na kweli Maryam akakuwa na akamzaa Nabii Isa. Sasa chapter of Mary nzima ndani ya Qur'an, sura nzima, sura Maryam. Kwenye Qur'ani hakuna sura ya mama wa mtume anaitwa Amin, hakuna. Unaona? Na Nabii Isa katika Qur'ani katajwa mara 25. Mara 25 Nabii Isa katajwa, na sio kwamba katajwa kwa ubaya, kwa uzuri na kuelezwa cheo chake, na ni mcha Mungu na duniani alikuwa hivi na akhera atakuwa katika watu wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina la Muhammad, jina la Isa katika Qur'an limetajwa mara 25. Jina la Muhammad katika Qur'an limetajwa mara 5. Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima, suratu Maryam, wala hakuna sura wala hata kutajwa mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kati ya sisi na wao, nani ambaye anampa heshima na kumtukuza Nabii Isa? Kwa hiyo baada ya miaka 600 ndio Qur'ani inakuja inawatoa watu matongo ya macho kwamba Nabii Isa ni mtu mkubwa, hakuadhibiwa msalabani, ni hivi ni hivi. Historia ikaelezwa sasa. Waliokubali wakakubali, wakasilimu, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokataa wakakataa. Na hata tarehe yenyewe ya kuzaliwa Nabii Isa si tarehe hii ya leo, wala sio tarehe hii abadan. Hata kama utafuata Biblia yenyewe, Jibril alikuja mwezi wa 6. Huyo malaika Jibril alikuja kwa mwanamwali bikira. Unaona eh? Miezi 6 sasa mtu anazaliwa. Miezi 9. Ile mwezi wa 3 ambao ndio wanasema Pasaka, ndio sasa tarehe yenyewe kuzaliwa Nabii Isa. Hii tarehe ya mwingine ambayo sisi hatuna haja ya kusema, si fani yetu. Kwa hiyo katika Qur'ani, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watahirru jibala haddan. Yani takadu samawatu yatafattarna, yani inakaribia mbingu kuporomoka, kunyesha mbingu yangu kushuka, kule kuporomoka.
Yakaribia mbingu kuporomoka kutokana na neno hilo wanalolisema. Si mbingu tu, watashaqqul ardu watanshaqqul ardu watahiru jibalu hadda, na pia ardhi kupasuka pasuka, yakaribia mbingu kuporomoka na ardhi kupasuka na milima kuanguka. Kutokana na nini? Kwa nini ifanye hivyo? Anda'u lirrahmani waladan, kutokana na madai yao kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Mbingu pia karibia kupasuka, maana hili ni neno kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kuambiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana yoyote ambaye anafanana naye. Kwa hiyo Muislamu utakapojihusisha kwa njia yoyote na mambo haya, sikukuu hii, ukaona huyu jirani yangu happy Christmas, huyu jirani yangu si Merry Christmas, huyu bwana ni baba yangu, au huyu rafiki yangu bwana, shika bwana kitu kidogo hiki, furahi na vitu kama hivyo, umeingia katika jambo zito. Yaani wafurahia wewe na mbingu yataka kuporomoka na ardhi kupasuka, na milima kuanguka, wewe unakwenda kinyume nayo, unaunga mkono kauli ya kusema Mwenyezi Mungu anapata mwana, mwana wa Mungu anazaliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna aya nyingi tukizihusisha hapa watu watashangaa kwamba hii Qur'ani kwani imejaa habari za Nabii Isa tu. Nimekwambia ametajwa mara 25 humu jina lake. Sasa tukitafuta kile ile aya iliyomtaja utakuta inazungumza habari kubwa sana. Na kile ikitaja Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya hawa, lau arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Subhana. Lau Mwenyezi Mungu angetaka kufanya mtoto angechagua katika vile anavyoviumba. Angechagua katika vile anavyoviumba. Yeye ametakasika kabisa na habari ya kuambiwa ana mtoto Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutahadhari ndugu zanguni Waislamu wote, mtu asijihusishe na habari kama hii. Akijihusisha na habari kama hii atakuwa ameingia katika shirki kubwa, shirki kubwa ya kudai kwamba Mwenyezi Mungu kweli anapata mtoto. Kuna aya nyingi zenye kuzungumza habari kama hii, na tuna habari nyingi za Nabii Isa kutokana na Qur'ani ambazo za kuna baadhi ya maneno ya Biblia ambayo hayajaharibiwa. Ikiwa utayachukua utayaoanisha huku kwa mtu mwenye kuzingatia na mcha Mungu, anasilimu siku hiyo hiyo. Kuna maneno mle katika Biblia ambayo yanakubaliana kabisa na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja baada ya vitabu vyote na ndiyo yenye kueleza makosa yaliyowekwa kule, yaliyochafuliwa, yani mikono ya watu katika Biblia. Qur'ani inaeleza kwamba hii si sahihi, hii si sahihi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfuata Mayahudi na mwanamke ambaye amezini, wakasema hebu muadhibu huyu bwana, mpige mawe, amezini, tunataka umhukumu huyu amezini. Akawaambia, kwani amri ya Taurati kwa mtu aliyezini ni nini? Someni sehemu kadhaa. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Salam, anaitwa Abdullah ibn Salam, ambaye alikuwa ndiyo kiongozi msomi mkubwa wa Mayahudi huko Maka, Madina. Naona alikuwa ni msomi mkubwa wa Mayahudi. Sasa akasilimu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume kufika Madina, akasilimu huyu bwana Abdullah ibn Salam. Akaenda kwa Mtume akamwambia, mimi ninashuhudia kwamba hapana Mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, na ninashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini usiwaeleze Mayahudi kwamba mimi nimesilimu, badala yake waite, watangazie kwamba waite hapo, waulize nani man Abdullah fikum bin Salam, Abdullah bin Salam minkum, yani fikum, huyo Abdullah bin Salama ni nani kwenu nyinyi, mnamchukulia kama nani?
Ni mtu msomi sana, anajua Taurati vizuri. Hebu niambieni, amemficha wakati huo yuko chumbani, amefichwa pahali. Ambia nifiche, halafu waite waulize, he, huyu ni nani kwenu nyinyi, mnamchukulia vipi? Abdullah bin Salam. Wakasema huyu ni mtukufu, mtoto wa mtukufu wetu, ni mtukufu katika sisi na pia ni mtoto wa mtukufu wetu. Unaona, huwa karimu karimuna ibn karimina, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani yeye ni mtukufu wetu na mtoto wa mtukufu wetu, yani yeye mwenyewe mtukufu ni mwenye kuheshimiwa kwetu na baba yake pia. Bana yule bwana akajitokeza, alivyojitokeza akashuhudia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakatamka wote wakasema, huwa safihuna ibni safihina, yani yeye ni mpumbavu katika sisi na mtoto wa mpumbavu. Wakabadilika wakati ule ule. Hii ndio hali halisi ilivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejiwa na watu kama hao, wakamwambia hebu mhukumu huyu mwanamke kazini huyu. Akamwambia, ni ipi sheria ya Taurati kwenu nyinyi mwanamke akizini? Soma sehemu fulani. Basi wanasoma, wakifika hiyo sehemu anaweka kidole, anaweka mkono, hasemi hiyo, hasomi hiyo sehemu. Mtume anamwambia rudia mpaka mara tatu. Yule Abdullah bin Salam akamwambia Mtume, mwambie atoe hicho kidole hapo. Alipotoa akasoma ile sehemu. Ambia sasa Taurati yenu hiyo inahukumu hivyo, mbona mkafanya hivyo? Yaani walikuwa anamzunguka Mtume kwa kila hali, amuone kwamba je, anafahamu kweli mtume wa Mwenyezi Mungu au vipi? Ala kuli hali, ndugu zanguni, tusijihusishe na sikukuu hizi kabisa, tusijihusishe nazo. Sisi na watu wetu, watoto wetu na jamaa zetu, tuwatahadharishe. Mtu anaweza kufanya jambo moja dogo akaona jambo dogo tu bwana, kumwambia tu Merry Christmas, kwani kuna ubaya gani? Na jirani yangu bwana, au heri ya sikukuu, anaona ni mambo madogo ya mchezo, kumbe yamtia katika kufuru mambo haya. Kwa hiyo tutahadhari sisi na tuwatahadharishe watoto wetu, tuwashike kikweli kweli watoto wetu wasishiriki chochote, wala usije ukajifanya kwa sababu tu ni sikukuu na nini, ngoja nichukulie watoto wangu nyama na mchele wakapike na wavae nguo mzuri, nendeni mkatembee na wenzenu huko. Utakuwa umejiingiza katika mambo mazito. Lazima ufuate dini yako kisawasawa. Hii sikukuu si sikukuu yetu, na hata hao wenyewe wala haistahiki wafanye hivyo. Si mafundisho ya kitabu hicho kabisa, si mafundisho ya kitabu hicho. Sasa tunazungumza kwa mujibu wa Qur'ani ile inavyosema, nasi tupo katika nyumba yetu ya ibada, katika miongoni mwa ibada zetu lazima watu watahadharishane. Kianyamazia watu watakwenda kinyume cha mafundisho ya dini yao. Lazima tuwatahadharishe Waislamu kwamba wawe na mipaka na dini yao, sio kujiendea tu. Mtu hana mipaka, anaona mambo ya kawaida tu, kesho mpaka anasimamisha na shughuli zake na nini, anakwenda kufanya mambo mengine ya ajabu. Kama unavyoona sasa hivi sehemu wilaya, yani mji umejaa kwa wageni waliokuja kutembea huku kwa ajili ya sikukuu kama hii na vitu kama hivyo, na wengine ni Waislamu, wengine ni Waislamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilikuwa nazungumza kwa kukatisha katisha zile aya, sijasoma kila aya pale inavyotakiwa nisome, lakini hii hali ndio iliyokuwa nataka kuwatahadharisha mjue haya mambo sio kwamba Qur'ani haiyafahamu, inayafahamu vizuri, na tuwe na tahadhari tusije tukaingia katika kufuru. Naam. Naam.